Yangu. Kweli ni barabara hii kweli ya kupita watu kama sisi? Magari yetu tunapita nayo wapi? Tunashindwa, mtu na gari unalipaki ndani, unaamua unatembea mguu. Kweli imekuwa nchi yako hiyo? Jamani, naomba mnichague mimi Rebecca Mboya, angalau barabara hizi zipendeze jamani. Mwanamke ukitoka umeoga, angalia wanawake walivyooga, angalia wanawake walivyo safi. Ukitoka ndani unanyata na sukuna yako, unarudi ukiwa safi. Chauma hoye! Chauma hoye! Wanawake tunajua kuoga. Kwa nini natoka tu hapo nimechafuka sitamaniki? Ukitoka na mwenza wako ujivune. Hii ni Makambini yetu jamani. Mnanielewa? Mnasikia ninachoongea? Tuna mabinti wetu wanataka waenjoy kwenye kata yao. Atakayefanya muenjoy na kudunda kwenye kata yenu ni Rebecca Kasanga Mboya. Nataka ili vumbi lisionekane tena. Mbona kata zingine wameweza? Kwa nini kata yetu hata barabara moja hamna? Kuna barabara moja inayotoka stendi Sogea jamani, watu wameambulia kupigwa makofi, wengine wamechomwa mpaka na visu. Hiyo barabara hiyo mnaiona, unatengeneza barabara watu wanaanza kupigwa jamani. Kweli ni utengenezaji wa barabara huu? Hata sasa hivi mimi rais wangu wa Chauma alikuja jana, wameziba mimawe humo ambapo sisi tungetoka transformer tungeshuka, lakini wameweka mimawe. Mimawe ni utengenezaji wa barabara. Yaani barabara yetu watu wanapigwa na ngumi, wanapigwa na makofi. Vijana wetu wa bodaboda, semeni, hiyo barabara mlikuwa mnapita kwa uhuru. Nichagueni mimi Rebecca Kasanga Mboya. Sio kusema hela zipo. Hela zipo. Hela zipo za serikali. Nataka mnielewe vizuri wana Makambini. Mimi kuna shule hiyo natarajiwa kujenga ghorofa. Mnanielewa wananchi wa Makambini na Soweto? Serikali imepanga kujenga ghorofa. Mimi Rebecca nitasimamia. Mkinituma nitalipigia kelele halmashauri, nitaliongelea halmashauri mpaka lijibiwe. Kwenye Biblia wanasema kuna mkazi mmoja ambaye alikuwa hamjui Mungu. Huyo mkazi aliyekuwa hamjui Mungu, wanasema kuna mwanamke mjane alikuwa anamlilia kila siku anagonga, kila siku anagonga. Yule mkazi akasema, mwe, mbona huyu mwanamke ananipigia kelele? Hata kama simjui Mungu, bora tu nimtimizie haki yake. Na akamtimizia haki yake. Si mjane yule alifaulu kwa kupiga kelele? Hata mimi nitakapoipigia kelele halmashauri na kupeleka hoja zenu, halmashauri itanisikiliza kwamba huyu mwanamke mbona anatupigia kelele. Jamani, nataka kuleta maendeleo kwenye kata yetu. Kuna mabomba yamewekwa tu kwenye nyumba humo, hayana kazi, hayatoi maji. Kwa nini tudanganywe kama watoto? Ina maana unapoweka bomba unataka lifanye kazi. Ni uongo wananchi wa Makambini? Basi kama ni kweli tushangilie. Nielewe kama tunakubaliana na mimi. Tusiwaogope hao jamani. Wengine wametishiwa huko kwamba tuwaone Rebecca kishinda tutamfanya vibaya. Watanifanya vibaya nini? Mimi hapa hawaniwezi. Ninasimama, ni mwananchi wa Tanzania. Nataka kuwatumikia wana Makambini. Nataka kuwaletea maendeleo wana Makambini. Vijana wetu nataka kuwainua. Sio mnakamatwa, sijui kausha damu. Kausha damu za nini? Kuna mikopo ya bure. Chauma oye! Chauma oye! Chauma ndicho cha kuleta maendeleo kwenye kata ya Makambini. Msidanganywe, chama sio kazi, ila mtu ni kazi. Ambaye mtu mwenyewe kuleta maendeleo ni mimi Rebecca K. Mboya Kasanga Mboya. Kifua mbele. Nataka wananchi wanitumie diwani wao kama ni diwani wao walionichagua. Si umemchagua diwani unaanza kumuogopa, unashindwa kuteta, unashindwa kumwambia shida za kata yetu. Nataka mnichague mimi ili muenjoy na mimi diwani wenu, ili mnifurahie mimi diwani wenu. Chauma.
Makambini. Jamani, nimejaa, nimeshiba hivi hivi mnavyoniona. Nina hoja ya kuwatumikia wana Makambini. Hata kama uko nyumbani kwako, sikia ninavyosema mwanamke mimi.